Once again. Tunaifungua dunia, tunakutana na hii familia, na siku ya leo ilikuwa ni birthday ya mtoto wao kipenzi, na kwamba walikuwa wakimwimbia ngoma nzuri ya happy birthday, na ilikuwa ni siku ya furaha balabala. Yani kiukweli hii familia ilikuwa kwenye furaha kubwa kinoma na maana. Mshikaji anakwenda kwa jina la Desmond na mke wake anakwenda kwa jina la Keisha, lakini sisi tutamuita Isha. Basi mtoto alikuwa na furaha kubwa sana kwa sababu wazazi wake walikuwa wanamjali balabala, na mshikaji alikuwa akimpenda mke wake kinoma noma. Yani kiukweli ni kwamba kwenye hii familia kulikuwa na furaha kubwa barabara, na furaha hiyo kwenye hii familia ilikuwa ni furaha ya muda mrefu sana, na hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa akitegemea kwamba siku moja hii furaha itaondoka. Lakini kama unavyojua ni kwamba kipindi ambacho unafurahi sana, basi ujue kwamba kipindi cha machungu kinakuja. So bidada pamoja na mshikaji walikuwa wakipendana balabala, yani walikuwa wakipendana kinoma noma, utani wa hapa na pale, mapenzi kede kede. Mshikaji alikuwa anahakikisha kwamba mke wake amchoki, yani kila siku analiupdate penzi, yani kila siku penzi lina upgrade. Na wakati mwingine siku ya leo walikuwa wamepokea ugeni. Huyu bidada ambaye amekuja siku ya leo ni rafiki yake na huyu mke wa mshikaji anakwenda kwa jina la Tess. Ni marafiki ambao wanapendana kinoma noma, yani ni marafiki ambao wamedumu kwa muda mrefu, wamesoma pamoja, wameishi mtaa mmoja, wamekuwa pamoja yani kiufupi. Na siku ya leo Tess kaja kumtembelea rafiki yake kwa sababu wana muda kidogo hawajaonana. So alikuwa akipiga story mbili tatu, yani story za hapa na pale, na licha ya kwamba hao ni marafiki wakubwa, pia walikuwa wakifanya biashara pamoja. So walikuwa wakidiscuss namna ya kwenda kuchukua mzigo China ili mradi wakiuleta Nigeria waweze kupiga bingo kubwa, kwa sababu wamekuwa wakifanya biashara ya kujumlisha mikoba. So wanahisi wakienda kufuata wao kwa wao China itakuwa ni rahisi sana kwa wao kuweza kufanya biashara kwa uzuri. So bidada ambaye anakwenda kwa jina la Tess alikuwa akimshauri rafiki yake hivyo kwamba inatakiwa wafunge safari wao wawili waende wakafate wao wenyewe mzigo mpaka China. Basi bana, wakati mwingine tunaiona familia ilikuwa kwa pamoja, na siku ya leo walikuwa wamemnunulia mtoto wao kitabu cha hadithi. So mtoto ndo alikuwa akisoma kwa kuweza kuwasimulia wazazi wake. Yani kiujumla ni kwamba wao wazazi wamekuwa wakifanya mambo kuhakikisha kwamba wanamfanya mtoto wao anakuwa na furaha na familia yao inakuwa happy muda wote, yani siku zote. Na huyu mtoto wa kike mdogo alikuwa happy kwa sababu baba na mama wanampenda kinoma noma na wanamjali balabala. Na mshikaji kuna muda alikuwa akiingia chumbani hapa, kamkuta mke wake alikuwa amelala zake. Alichokifanya akaanza kumbonda bonda na mito, anampiga piga na mito ili mradi mke wake aweze kuamka. Na baada ya kuamka mshikaji anataka kumjunja, yani anataka amjunje mke wake. Alivyoamka alianza naye kumpiga na mito pale kwa sababu kamtoa kwenye usingizi, lakini mshikaji kamtoa kwa sababu anahitaji minjunjo, anahitaji wanjunjane, kwani upo ili umekabako. So mshikaji alianza kumsumbua sumbua mke wake pale, utani wa hapa na pale, anachokitaka nadhani tunajua bana. Na wakati mwingine tunamwona mshikaji taratibu alikuwa akielekea kazini kwake na alikuwa barabarani huku anaendelea kubonga na simu. Wakati akipita huku na huku, huwezi kuamini kuna bidada alikuwa amejisahau, mshikaji alimgonga na gari pale. Mwamba alichokifanya chap chap, ilibidi ashuke kwenda kumsaidia. Kuta yule bidada alikuwa kidogo hali yake haiko poa, na uzuri ni kwamba mshikaji hakumgonga sana kwa sababu alikuwa kwenye mwendo mdogo. Basi kamnyanyua pale, oh jamani, hivi nimepona kweli? Niko mzima wa afya kweli mimi? Mshikaji akamwambia hakuna shida, hujaumia popote kwa sababu sikuwa na mwendo mkali, lakini ngoja nikupeleke hospitali. Basi mshikaji taratibu ikabidi ampeleke mpaka kwenye gari yake na kumuingiza ili mradi aende ampeleke hospitali kwa sababu kamgonga, so unaweza kukuta ameumia ndani kwa ndani. Basi mshikaji akateleza naye pale, na mshikaji alikuja kumwambia kila kitu waifu wake juu ya kile ambacho kimetokea kwa sababu kagonga mtu, na anachomshukuru ni kwamba mtu ambaye kamgonga yuko mzima. Basi mke wake alimshukuru Mungu pia kwenye hilo. Basi mshikaji akamwambia hakuna shida. Wakati mwingine mshikaji alikuwa zake ofisini hapa amepoa, anaendelea na jukumu lake la kila siku. Basi muda si punde kuna mgeni akawa ametimba hapa, na mshikaji hakutegemea siku ya leo kama ana uwezo wa kupokea mgeni. Ah, habari yako, samani nimekuja bila taarifa na mimi naitwa Anika. Mshikaji akabaki anashangaa, Anika? Kwa sababu ni mtu ambaye hamjui kabisa. Mshikaji kamwambia salama kabisa, karibu sana, na anaambia nini ambacho kimekuleta hapa. Bidada akamwambia kwamba mimi ndo yule ambaye siku ya jana ulinigonga na gari. Mshikaji akabaki anashangaa, kivipi? Kwa maana unataka kumaanisha ni wewe? Yes, ni mimi. Mshikaji akiangalia ni bonge la chombo. Kiukweli umebadilika, ni uko tofauti na yule ambaye nilimuona jana, yani uko tofauti kabisa. Hivi ndo nilivyo, yani hivi mimi ndo nilivyo. Kiukweli huyu mtoto alikuwa ni chombo ya kufa mtu, yani alikuwa ni chombo balabala. Na kamwambia mshikaji, siku leo nimekuja, kuna kitu nilikuwa naomba tuweze kuzungumza na ni muhimu kweli kweli. Mshikaji akamwangalia, Kikweli bonge la chombo, yani mtoto wa kike alikuwa ni mzuri balabala. Na mshikaji siku ya jana wakati amemgonga na gari alikuwa laflafu, yani ya kuwa apecha lolo. So mshikaji hakumuona vizuri, lakini siku ya leo mshikaji mwenyewe kapaga akamwambia wala usijali, kaa hapo tuweze kuzungumza. Basi huwezi kuamini ni kwamba huyu mtoto wa kike kilichomleta hapa ni kwamba alikuwa akimwomba mshikaji aweze kumpatia kazi kwa sababu mambo yake yalikuwa hayako fresh, yani mtoto wa kike alikuwa hana kazi. So mshikaji baada ya kuweza kumgonga na akapajua ofisini kwake, basi ilikuwa ni rahisi yeye kuweza kufika hapa, na alikuwa akimwomba mshikaji aweze kumsaidia kwa sababu ana majukumu mengi, ana jukumu la kuweza kumlea mamake ambaye anaumwa sana, alafu hana pesa, hana kazi, maisha yake magumu. Na akamwambia huu muonekano wangu wa siku ya leo nimeuvaa kwa sababu tu ya kutengeneza heshima kubwa ya mimi kuja kuomba hapa kazi nisije nikakosa kazi. Nadhani mshikaji aligoma. Mshikaji ni kwamba hakuweza kugoma kuweza kumpatia huyu mtoto wa kike kazi, na akamwambia wala usijali, kikubwa tu siku ya kesho jiandae uje kazini na uhakikishe kwamba unafuata utaratibu wote ambao unaendelea hapa kazini, na yule sekretari wangu ndo atakupa utaratibu wote hapa. Basi huwezi kuamini ni kwamba mshikaji alimpatia bidada kazi na bidada akawa anajichenga pale, lakini mshikaji akasema bonge la chombo, yani mtoto wa kike alikuwa ni mzuri balabala. Na ili pia mshikaji alikuja kumwambia kila kitu mke wake juu ya kitu ambacho kimetokea siku ya leo, kwani mshikaji amekuwa akimshirikisha mke wake mambo yote ambayo yamekuwa yakimtokea kwenye maisha yake, na mke wake akamwambia kikubwa tu hakikisha kwamba unakuwa makini na watu ambao unakutana nao wapya kwenye maisha yako. Basi mshikaji akamwambia apecha lolo. Wakati mwingine mwamba alikuwa zake ofisini, ghafla yule bidada akatimba hapa, samahani bosi wangu, nimeamua nikuletee zawadi ya chakula hapa. Mshikaji akabaki anashangaa kwa sababu kivipi, yani kivipi uniletee wewe chakula na ndo kwanza kazi umeanza leo? Amna, ni hisani tu kwa sababu umenifanyia mambo mengi sana mazuri na ndo maana nimeamua nikuletee chakula. Lakini hichi mshikaji kimemshangaza balabala kwa sababu ndo kwanza huyu mtoto wa kike ameanza kazi leo, alafu leo leo eti anamletea zawadi ya msosi, alafu mtoto wa kike muda wote cheki ziwa lake, yani muda wote kama vile linamuitaita. Bidada akamwambia kama uhitaji msosi basi hakuna shida, ngoja mimi nisepe nao. Lakini mshikaji akamwambia hakuna shida, nitautumia. Bidada akamwambia basi hakuna shida, ngoja mimi nikaendelee na kazi. Lakini mshikaji akasema huyu mtoto wa kike sio poa. Wakati mwingine tena, siku nyingine mshikaji alikuwa akiendelea na majukumu yake ya kila siku, na ghafla yule bidada akaja tena ofisini kwake, na siku ya leo huwezi kuamini, cheki kifua alivyokiweka, kifua nje nje, mpaka mshikaji akashangaa, huyu nini tena? Mkuu, leo nimekuja hapa mkuu, kuna kitu kimenileta mkuu. Kiukweli mimi leo nina upwilu, natamani nikupe kitu mkuu, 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 mkuu. Mshikaji huwezi kuamini kwamba akiangalia kile kifua ndo anapagawa. Bidada akajua mbona nimesha muini huyu mwamba. Huwezi kuamini, ndo kwanza kile kifua nakisogeza sogeza, mshikaji akajikuta amezidiwa, akajikuta anaanza kumshika yule mtoto kike, na mtoto kike akampandia kwa juu, sikia, leo nataka uninjunje, leo nataka tunjunjana. Bidada huwezi kuamini ni kwamba akaanza kumletea vitu fulani, akaanza kumpa mahaba mshikaji. Mshikaji ndo amepagawa kama ndezi, yani hapo alipo ni kwamba akili yake haifanyi kazi hata kidogo, akili yake imepagawa balabala. Na bidada anazidi kumpa humu tu humu tu, mshikaji kapagawa, yani mwamba kapagawa kinoma noma. Kumbe anaota. Kumbe mshikaji anaota yuko kunjunja, na mke wake akabaki anashangaa, mwamba anatoa miguu tu hapo hapo. Wewe shtuka shtuka shtuka, nini ambacho unakifanya hivi? Wewe una akili kweli? Nini kwani nini ambacho kina happen hapa? Yaani unaota unanjunja wakati mke wako mimi nipo hapa. Kama una upole usiuseme tu tunjunjane. Mke wake akawa anamcheka mshikaji kwa sababu anaota ndoto ambazo yuko kunjunja wakati amelala na mke wake. Kama ana upole siaseme, mke ampe amjunje. Siko sawa bana, ni kiukweli siko sawa na sijapenda umenikatisha ndoto yangu. Alafu mshikaji akawa amejichenga pale. Huwezi kuamini kwamba mshikaji ile ndoto ilimchanganya barabara, na huwezi kuamini mwamba kaanza kufanya kweli, yani kaanza kufanya kweli na huyu mtoto wa kike ambaye anakwenda kwa jina la Anika. Sijui bidada huwa anaanika nini sijajua, lakini hilo ndo jina lake. Na siku ya leo walikuwa zao kunako hoteli. Mshikaji anajilia tu vinyama vya huyu mtoto wa kike ambaye anakwenda kwa jina la Anika, na hatujuagi anaanikaga nini, sijui anaanika nguo, sijui anaanika matiti yake, kwani taratibu kamsogelea mshikaji afu akaanza kumwanikia kifua. Mshikaji akikiangalia kifua cha bidada, mwamba ndo anazidiwa, yani mwamba ndo anapagawa. Na bidada akimwambia hivi, wewe mbona unafanya kazi, mimi nataka uninjunje. Mshikaji ndo anazidi kupagawa kwa sababu huyu mtoto wa kike anamaliza kinoma noma, kwani huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Anika akimwanikia mshikaji kifua, hey, mshikaji unadhani kazi zinaenda? Hakuna kazi ambayo Inaenda basi kamtolea makaratasi hapa, haya yatoe bana, alafu tulia kwa hapa bana, wewe uone kifua hii nimekuanikia, alafu mimi naitwa Anika. Mshikaji ndo amepagawa, akiangalia kifua anaona ayeyeyeye, na hapo mwamba ni kama ndezi. Yani hapo ukimwambia moja mara moja atakwambia 99 100 kwa hapa 210,000, alafu bidada kambusu ayeyeye, yani mwamba ndo anapagawa, yani mwamba hapo alipo hajiwezi kabisa. Alafu mtoto kike kamwambia sikia, leo nataka tunjunjane, alafu kampandia juu, mwamba ananjunja. Hey. Baada ya kumaliza kunjunja, mshikaji ndo anarudi maskani. Vipi, unaanzaje kurudi sasa hivi? Huwezi kuamini kwamba mshikaji amerudi asubuhi. Hamna bana, kazi zilikuwa nyingi. Lakini mke wake akasema hapana, haujawahi kurudi asubuhi hata siku moja, alafu simu zangu ulikuwa upokee. Lakini mshikaji kwa sasa hivi yani anamuona mke wake kama taka taka ya kutupa dampo. Basi akawa anajichenga na mabishano yalikuwa ni makali. Mke akihitaji minjunjo, mshikaji hataki, anadai eti amechoka kwa sababu kwa sasa hivi mshikaji yuko bize na Anika, na hilo mke wake hajalijua bado, ila anajua tu mume wake sasa hivi amebadilika, kwa sababu akitaka minjunjo mshikaji hampe. Mimi nataka uninjunje, sikini nikwambie kitu kimoja, niache na mambo yangu, nina mambo. Mchele kakabeba, alafu then akakatupia kitandani pale. Huyu mwanaume vipi? Ana mapepo gani? Amelogwa au? Ana kichaa? Amechanganyikiwa? Ngoja nimfuatie huko huko. Wakati mwingine mshikaji alikuwa na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Anika hapa. Taratibu walikuwa zao njiani wanaendelea kulianika penzi lao mbele za watu, na mshikaji kamchukua mtoto wa kike mpaka kuna kondinga. Huwezi kuamini kwamba kila kitu mke wake na mshikaji alikuwa akishuhudia kwamba wanaanika mapenzi hadharani na mume wangu. Bidada alibaki akishangazwa na mshikaji baada ya kuweza kurudi home. Bidada alikuwa mbogo kinoma noma kwa sababu ameshuhudia mshikaji akimchiti mbele ya macho yake, lakini unadhani mshikaji ameelewa? Ni kama vile mwamba kapigwa na pepo, kwa sababu hakuna kitu ambacho anakielewa. Amekuwa ni mkali kwa mtoto wa kike barabarani, amekuwa ni mkali kinoma noma, hakuna anachoelewa, hakuna anachosikia. Anaona kama vile mtoto wa kike anaanza kumpangia vitu vya kufanya. Huwezi ukanipangia kitu chochote cha kufanya, alafu sikia, kaa mbali na mimi. Huyu mwanaume vipi? Amepigwa pepo la wapi? Amepigwa pepo la Mombasa? Amepigwa pepo la Kongo? Au amepigwa pepo la Tanga? Lakini mshikaji hakuna kitu ambacho anakielewa. Niache bana. Dunia simama nione maajabu. Bidada ikabidi akae kwa sababu maajabu ambayo anaona kwa mume wake sio poa. Na rafiki yake alitimba hapa kwamba unachotaka kuniambia ni kweli, ni kweli mume wako anakuchiti, ni kweli, niambie basi, mbona unakuwa kimya? Ni huzuni, kiukweli ni huzuni, kwa sababu mume wake anamchiti, tena anamchiti na mdada ambaye anaitwa Anika. Kila siku inaonekana anamwanikiaga mazaga, anamwanikiaga mpaka kifua. Hapana, hilo jambo hatuwezi tukaliruhusu. Hakuna kuruhusu kitu kama hicho. Sikia nikwambie kitu kimoja, huyo tunamfuata, lazima tumfuate, tukampelekee moto. Yes, anajikuta anatembea na waume za watu. Sasa inabidi twende tukamuoneshe kwamba sisi ni akina nani. Hakuna njia nyingine zaidi ya hiyo. Sasa tunamfuata. Sikia wewe, hakuna kitu cha kuzungumza. Jiandae chap chap, twende tukamwashie moto. Mimi si niko hapa, tunaenda kumpelekea moto. Basi mtoto kike akasema mbona kama ile wazo zuri, ngoja tumfuate twende tukampelekee fire, tukamtembezea mtimbo wa kufa mtu. Basi wakafika hapa. Wewe ndo Anika, si ndio? Kwa kisa una matako makubwa, una mwili kama huo mzuri mzuri, ndio unaenda kumwanikia mume wangu, si ndio? Ili mradi awe anakutamani muda wote. Yes, unaanzaje kumwanikia mume wa mwenzako vitu kama? Hapana, mmekuja hapa natakiwa muwe wastaarabu kwa sababu kuna ofisi za watu. Kuna jibu, eti kuna jibu. Wanatujibu sisi ndio? Wanatujibu sisi. Rubbish. Nani rubbish? Kofi. Huwezi kuamini kwamba walianza kumtembezea mtimbo wa kufa mtu. Hivi vidigidigi vinanijua vizuri. Alichokifanya akavigonganisha kichwa pale chini. Kilichotokea ni vulugu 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 vulugu. Mshikaji ndo alikuja kuamulia huu ugomvi kwa sababu kilichokuwa kinatokea hapa ni kuua na fala wewe, fala mwenyewe. Yani huwezi kuamini ilikuwa ni vurugu la kufa mtu. Huko upande wa pili bidada ni manundu, yani kapigwa ngumi za kufa mtu. Yani unaenda kuanzisha ugomvi alafu mwisho wa siku unapigwa wewe na mshikaji alitimba hapa, lakini bidada akakaa mbele, huwezi kumpiga. Niache na acha kufuatilia familia yangu. Familia yangu wakati unaidhalilisha familia yako wewe kwa kutoka na mwanamke ambaye kwanza sijui kimwanamke gani kile. Yani kwamba rafiki yake na bidada akukubali kabisa mshikaji eti ampige huyu mtoto wa kike kwa sababu eti kaenda kuanzisha vurugu ofisini kwake. Lakini bidada akasema hakuna shida. Na huyu rafiki yake na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Keisha alikuwa hajapenda kabisa kitu ambacho mshikaji alikuwa amekifanya. Akasema basi hakuna shida, mimi nadhani ngoja mimi nikuache, okay?
Basi kamkumbatia rafiki yake pale, alafu then alichokifanya akasema naomba uwe makini rafiki yangu eh. Alafu then akawa anajichenga pale, huku bidada kamfuata mshikaji, wakakutana tena chumbani. Bidada alikuwa na manundu kinoma, na mshikaji kamwambia ninachokitaka ni talaka, niko sasa hivi sikutaki tena talaka. Yani imefikia hatua mpaka unaomba talaka mume wangu? So kawaida, lazima mume wangu umelogwa. Mume wangu mbona ukuwa hivyo? Yani umebadilika chap chap hivi. Nimeshakwambia nahitaji talaka, sikutaki tena. Hapana, mimi siwezi kukubali kuachana na wewe. Sikia nikwambie kitu kimoja, ukitaka amani basi kisha unanipatia talaka, yani uweze kusaini talaka yangu. Lakini bidada kabaki anashangaa, he, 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 he. Na huwezi kuamini kwamba mshikaji muda wote ilikuwa ni simu, na yule mtoto wa kike muda wote anabonga na simu, na mshikaji alikuwa akiongea na Anika hapa, na Anika akawa anamuuliza mshikaji, vipi unafanya nini hapo? Ah, nimekaa hapa kidigidigi hiki kimeniandalia msosi hapa, natakiwa nile. Ah, hapana, nyenyuka usile msosi wa digidigi, atakuwekea limbwata wewe. Mshikaji akasema, ah, kweli Anika wangu, kweli ulichokisema ni kweli, basi hakuna shida, mimi sili tena umsosi wa digidigi. Basi mshikaji akawa anajichenga, mke wake akabaki anashangaa, he, he, dunia simama nione maajabu. Yani mtu anaacha kabisa ndoa yake na kumsikiliza mchepuko. Wakati mwingine akawa anaingia chumbani, unafanya nini hapo? Ah, nimeingia zangu chumbani, nataka nilale na digidigi hapa. Ondoka kwenye hicho chumba usilale na huyo digidigi. Basi hakuna shida. Mshikaji akawa anachukua mito. Huwezi kuamini ni kwamba mwamba anahama chumba, anaenda kulala chumba kingine. Hapo ndo mke akagundua kwamba kweli hii dunia uchawi upo. Mshikaji anajichenga bana, anaenda kulala chumba cha wageni. Hivyo una akili timamu? Mshikaji habongi, ni anajichenga tu, anataki kuzungumza jambo lolote. Huko ofisini mshikaji kamkalisha mtoto wa kike pale, yeye ndo amekuwa kama bosi. Yani huwezi kuamini kwamba huyu bidada kauteka ufahamu wa mshikaji kinoma noma. Hapo mshikaji haoni wala hachikii, hakuna kitu ambacho anakielewa. Na siku ya leo ikamleta huyu Anika mpaka nyumbani. Kuanzia siku ya leo nataka kukufanya wewe kuwa mama mwenye nyumba. Oh wow, bidada kabaki anashangaa, hivi kweli seriously una akili timamu kweli? Na Anika hata abongi, anampetipeti mshikaji mabusu kama moto. Sikia nikwambie kitu kimoja, sitaki kumuona huyu mwanamke kwenye nyumba yangu. Yaani sitaki kabisa kuiona hii takataka kwenye nyumba yangu. Hii imekuwa ni too much. Unanikosea adabu mume wangu. Nilikwambia nahitaji talaka. Kwa kuwa ukitaka talaka basi hakuna shida. Hapana, siwezi kufanya hivyo. Kama huwezi kufanya hivyo basi niache na mambo yangu. Na kama hutaki uweze kuvumilia hichi ninachokifanya basi jichenge. Kuna mtu anakulazimisha, baby baby, twende chumbani tukanjunjane ukanianikie kifua. Haendi popote. Hivi huyu ana akili timamu, anataka nimpasue kama juzi. Mshikaji alichokifanya akakabeba pale akakaweka kwenye kochi pale, afu taratibu wakawa wanajichenga pale. Bidada alikasirika kinoma noma. Ah, kweli huyu mwanaume amepagani, mwanaume ikachanganyikiwa, ajielewe, ni kama vile ameloga, kwa sababu hii sio akili yake. Mshikaji huko chumbani ni humu tu, mabusu mabusu, makisi makisi, humu tu. Bidada anaingia chumbani, anamuona mshikaji amemleta yule mtoto wa kike mpaka kwenye chumba ambacho wanalalaga. Oh, hivi mume wangu una akili timamu? Chumba chetu, yani kitanda chetu cha ndoa ndio unamleta mchepuko? Huyu sio mchepuko, huyu kwa sasa hivi ndo mke wangu. Yes, mimi ndo mke mpya, mimi ndo mke mpya mpya mpya. Yeah, njoo nikupe mchumba. Tulia bana, mimi nahitaji minjunjo kweli eh? Yes, nahitaji minjunjo. Okay, bidada ikabidi awache kwa sababu hii ilikuwa ni too much, yani mshikaji amezidisha manjonjo. Stop. Kuna watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba hivi msanii wetu ambaye ameimba hapa ni wapi hajatoa wimbo mpya. Ni kwamba msanii wetu ametoa wimbo mpya. Ingia YouTube, andika Kamba the Don Tamtam, utaiona ngoma kama ambavyo inaonekana kwenye skrini yetu hapo. So cha kufanya utabofya katikati ya hiyo ngoma, alafu utaenda kuitazama mwanzo mpaka mwisho, na usahau kuweza kudondosha komenti yako kwa kuweza kusema kwamba Genius, nimeijua hii ngoma kupitia wewe. Nadhani kwa sasa hivi nimeshusha ukimya, msanii wenu katoa ngoma mpya hiyo hapo. Nendeni mkaenjoy, ni ngoma mpya na ni ngoma tamu kinoma noma. Basi bana Anika baada ya kuweza kupewa majukumu kama mke kwenye hii nyumba, huwezi kuamini ni kwamba muda wote analianika penzi lake pamoja na mshikaji, na mshikaji cheki anavyofumba macho. Yaani mshikaji anasinzia kabisa, na huwezi kuamini ni kwamba bidada ambaye anakwenda kwa jina la Keisha aliamua kumrudia Mungu wake, yani aliamua kumrudia Mungu na akajua kabisa kwamba hili penzi sio kawaida, yani hili penzi sio penzi pekee yake, kwa sababu watu wanapendanaje hivi? Yani mshikaji kazidiwa, yani amepagawa, yani hapa ukimwambia moja ongeza moja anakuambia 17. Bidada alikuwa busy kusoma vifungu vya Biblia kuhakikisha kwamba anamjua Mungu kiundani zaidi, ili mradi aweze kumtoa mume wake pepo ambalo limemuingia, kwa sababu aamini kabisa kwamba mume wake atakuwa ni yeye. Basi akawa anavunja nguvu za giza, shika la bashika, navunja mapepo ambayo yako ndani ya mume wangu, naondoa majini, jini mahaba, Ambalo limemuingia mume wangu naliondoa katika jina la Yesu, katika jina la Mungu. Yani bidada alikuwa amemrudia Mungu kisawasawa, kila siku ni maombi tu, yani kila muda ilikuwa ni maombi kuhakikisha kwamba nyumba yake anaitakasa na kuifanya kuwa mpya kabisa na kuweza kuyatoa mapepo ambayo yameingia wakati yeye anaomba, huku watu ni humu tu. Yani mshikaji ameshikiliwa, mshikaji amekamatwa na huyo mtoto wa kike ambaye anakwenda kwa jina la Anika, yani anamaliza mshikaji huyo huyo, mara kampandia mshikaji kwa juu, huyo hehe, mwamba amekwisha, ni humo tu. Yani alikuwa akimpa mshikaji vitu fulani, mwamba ni miguno tu, A, E, I, O, U. Lakini walikuwa wakikeleka na maombi ya bidada ambaye anakwenda kwa jina la Keisha, kwa sababu alikuwa anapiga maombi ya kufa mtu. Ah, huyu mwanamke ananichanganya kweli, ananichanganya, ananichanganya. Hapana, yani wewe ndo unakosea kwa sababu unamwachacha, unamsamesame. Hoya, ningekuwa ni mimi ningeshamtimua kitambo sana mimi, simaindigi upumbavu. Mshikaji akawa anafikiria, yani mwanamke anamjaza maneno, anamtia maasira. Mshikaji akasema siwezi kukubali, mimi ni kidume, mimi nitaenda kumuonesha. Wewe ni mwanaume bana, acha kufanya mambo kama mwanamke. Wewe ni kidume, unaamua kitu ambacho unakitaka. Utaki utamu kutoka kwangu, utaki utamu kutoka kwangu. Mshikaji akaona nataka utamu mimi, utamu unautaka. Mshikaji alitoka kwenda kumfuatia mke wake kwa sababu anazingua balabala. Sikia nikwambie kitu wewe mwanamke, hakuna kitu ambacho nakichukia kama muda ambao mimi napata utamu, wewe unajifanya unashusha maombi yako ya kipumbavu. Nimekwambia hivi, kwenye hii nyumba ni nyumba yangu, kama unataka kufanya upumbavu wako toka nje. Alafu mshikaji akajichenga. Unadhani mtoto wa kike anaelewa? Yaani bidada nadhani anaelewa. Mshikaji baada ya kuweza kufika huku akawa anamnusa mtoto wa kike, na mtoto wa kike akaanza kumwanikia kifua, huku bidada akasema usinitanie, nafunga mlango niendelee na maombi, huku Anika anaendelea kumwanikia mshikaji. Ni vitu ni humu tu, kampandia tena juu. Mshikaji ni miguno tu, ba be bi bo bu. Yeah. Yaani bidada alikuwa ni fundi kinoma noma, huku kwa mtoto wa kike ni maombi kila itwapo leo ni kushusha. Shuka Bwana, shuka, shuka Mungu wangu, shuka kwenye nyumba yangu Mungu wangu, kwa sababu naona giza, mwanga wote umepotea, nuru kwenye nyumba yangu imepotea Mungu wangu, na kuhitaji wewe kwa sasa hivi, kwa sababu wewe ndo kila kitu. Bidada alikuwa akifunga tena masaa 24, masaa 48, masaa 900. Bidada kila siku anafunga, anajua ipo siku moja Mungu atasikia kilio chake, kwa sababu anajua hii ndoa wa kuiokoa ni Mungu peke yake. Yaani wa kumwokoa mume wake ni Mungu. Wakati mwingine alikuwa akizungumza na watumishi wa Mungu, wachungaji walikuwa wakimshauri namna ya kuendelea kuwa karibu na Mungu ili mradi aweze kuvunja nguvu za giza, nguvu ambazo zimemuingia mume wake, nguvu ambazo zimetawala nyumba yake ziweze kuondoka. Mtoto wa kike aliamua kusimama imara na Mungu. Wakati angekuwa ni mwanamke mwingine hapo kitambo sana angekuwa ameshaondoka au angekuwa analeta mavurugu ya kufa mtu, lakini bidada ameamua kubaki kwenye nyumba yake na hajataka kupigana na mtu yoyote. Ameamua hii vita apigane Mungu peke yake. Huko mshikaji ni mapenzi tu, ni mahaba. Yani mshikaji, kazi inatakiwa aende mara 7, kazini anaenda mara 2. Kwa kuwa yeye ndo bosi, yani mshikaji atokei kabisa kazini, muda wote ni kunjunja tu. Na mtoto kike alikuwa akisema hivi, kwa sasa hivi natamani uweze kunimilikisha mali zako zote, uweze kuandika jina langu. Anataka eti mali za mshikaji zote ziandikwe jina lake, na unadhani mshikaji anagoma? Mshikaji kamwambia hakuna shida, kesho nitamuita mwanasheria, alafu mali zote tutaandika jina lako. Mwamba kaloga. Kalogwa! Yani mshikaji kalogwa, kwa sababu mwanaume wa kawaida huwezi kuamua hivyo. Na baada ya hapo huwezi kuamini kwamba mtoto wa kike alimfunga mshikaji kabisa na kamba, alafu then alikuwa ameshika kisu, na huwezi kuamini sio yule Anika ambaye tumemzoea. Kumbe Anika ni bidada jini. Hoya, Anika jini. Kumbe ni bidada jini bana. Likamchoma mshikaji pale. Mshikaji ndo kashtuka. Mshikaji alikuwa ofisini na alikuwa akiota hii ndoto mbaya ambayo ilikuwa ikiendelea. Anataka kuniua. Anika akafika pale. Vipi nini kinaendelea? Shetani mkubwa. Kumbe unataka kuniua. Toka, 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 sitaki hata kukuona. Vipi baby? Nini ambacho kina? Nikwambie kitu kimoja. Nimeshajua kila kitu. Nimeshajua kwamba wewe kwenye maisha yangu umekuja kwa sababu unataka kuniteketeza. Sasa nikwambie kitu kimoja. Toka nje. Sijui nimesema hivi, kaa mbali na maisha yangu. Amna bana, kwani kuna chochote baya ambacho nimekifanya baby? Mimi na wewe tunapendana. Sijui kupendana na wewe hata siku moja. Na njama zako zote nimezigundua. So kaa mbali na mimi, toka. Huwezi kuamini kwamba mshikaji laundi hii alisimama imara na alimfukuza Anika. Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, Mungu asante kwa kuniokoa. Oh, hai nilikuwa nakufa mimi. Yeye, nilikuwa nakufa. Huko bidada ni kwamba bado anaendelea kufunga na amefunga siku 7 sasa hivi. Mungu niko tayari kufa usiponijibu. Mungu mimi nakufa usiponijibu. Nakufa kwa njaa usiponijibu mimi sili. Ghafla akasikia mtu anamuita pale.
Na alikuwa ni mwamba. Ah! Waifu matilio, waifu, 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 waifu we, waifu, mume wangu, mume wangu, mume wangu umerudi. Mungu amejibu maombi yangu. Mshikaji kamkumbatia pale. Ai, ai, ai. Huwezi kuamini ni kwamba Mungu amejibu maombi ya bidada ambaye anakwenda kwa jina la Keisha. Kaomba, kafunga na kuomba siku 7 8, hali anachokitaka ni kwamba Mungu hajibu maombi yake. Oh, ye. Na mshikaji akawa anasema baby baby, ni mimi huyo, nimerudi, asante kwa kuniombea. Na mshikaji kamleta mke wake kwa hapa. Mke wake kaweza kumtoa kwenye kifungo ambacho mshikaji alikuwa anaelekea kuteketezwa. Na muda si mrefu ghafla Tesi akatimba hapa mpaka anaanguka. Oh, jamani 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 jamani, ndugu zangu, ndugu zangu, jamani, naombeni mnisamee jamani, naombeni mnisamee, naomba unisamee Keisha, naomba unisamee rafiki yangu. Ni kwa nini anaomba msamaha? Hey, maajabu, huwezi kuamini ni kwamba huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Tesi kumbe ndo amesuka mchongo mzima. Kumbe yeye ndo alimtuma huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Anika. Na makubaliano yalikuwa ni hivi, kwa kuwa Anika alikuwa ni mchawi, yani pepo mganga, alimwambia hivi, hakikisha kwamba unaenda unaikamata ile familia, na baada ya kuweza kuikamata tunaifilisi mali zote. Na walipanga kwamba wakimfilisi mwamba mali zote basi watagawana. Lakini Anika alimpatia huyu bidada masharti kwamba endapo dawa zake zikaja kuharibika, kwa sababu atamlisha mshikaji dawa, kwa hiyo dawa zake zikiharibika basi kifo atakipokea mtoto wa huyu bidada. So bidada ndo maana karudi hapa, jamani jamani, naombeni mnisamee jamani, mwanangu anakaribia kufa, mwanangu anatakiwa kufa kwa sababu Anika alinidanganya. Anika akaniambia hii kazi hataiweza, na masharti yalikuwa ni hivi kwamba eti tukishindwa kuwateketeza nyinyi anateketea mwanangu, mwanangu yuko hospitali jamani. Lakini bidada akawa anamwambia kweli rafiki yangu ndo unafanya hivi jamani, naombeni mnisaidie. Na mshikaji akamwambia kwamba ondoka, sitaki kukuona kwenye nyumba yangu, yani sitaki kabisa kuona kwenye nyumba. Sikia nikwambie kitu, ni hukumu mimi, ni hukumu mimi, achana na mwanangu, mwanangu yuko hospitali anataka kufa, ni hukumu mimi ndo mwenye makosa yote jamani, niachieni mwanangu jamani, awe hai jamani, naombeni tu mnisamee, mkinisamee tu kule mwanangu anapona. Yani ni kitendo chao kusema kwamba tumekusamee, kule mtoto wake anapona. Lakini muda si punde akapokea simu, halo halo, no no no, mwanangu, mwanangu. Bidada alilia kinoma noma kwa sababu mtoto wake is dead. Alitoka mbio kinoma noma, yani alitoka mbio balabala. Unaambiwa hivi, kikulacho kinguoni mwako. Yaani mtu ambaye anakuua na kukuteketeza ni yule mtu ambaye anakujua na anakufahamu kwa ukaribu kinoma noma. Bidada kutegemea kwamba rafiki yake kipenzi, yani mtu ambaye anampenda na kumkubali, eti ndo chanzo cha kila kitu. Oya. Hey. Kwa wale wa maoni, ushauri pamoja na matangazo, namba ni ile ile ambayo iko upande wa juu upande wa kushoto, 0755660003. Drop comment yako na unaitwa nani, tukio wapi na maoni yako wewe ni yapi, na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Mimi ni yule yule Genius Sauti ya Simba, na wengine wanapenda kuniita The Ghost. Asante kwa kuwa nami tangu mwanzo. Ciao.